Good morning kutoka hapa Lubumbashi, DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa ni nje ambapo wamefikia wale Young Africans supporters, wale wote ambao wamekuja kuisupport Yanga kutokea Dar es Salaam wamefikia hapa, na ndio maana unaweza ukaona waonyeshe wamekwisha kaa hapa, wameweka shura, wameweka kikundi, wameweka kikao. Hii yote ni kujadili namna gani wanatoka hapa wanaenda katika dimba la Mazembe, Stade TP Mazembe, kwa sababu saa 9 alasiri watakuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, watakuwa wanaalikwa na TP Mazembe, na ndio maana tayari wapo hapa na wanaanza kujadili namna gani ambavyo wanatoka hapa kuelekea kiwanjani. Hii ni Ayoma Media, langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Karibu, nipo hapa kukuonyesha na kukuripotia kile ambacho kinaendelea hapa Lubumbashi, DRC Congo, na hivi sasa ni mapema, mchezo ni hapo baadaye, na mpaka hivi sasa hali ya hewa iko bie, hali ya hewa iko muswano, hali ya hewa iko sawasawa, kwani hakuna dalili yoyote ya mvua, hakuna dalili yoyote ya baridi kali, hakuna dalili yoyote ya joto kali. Kila kitu kipo sawasawa. Kama ikiendelea hivi, maana yake mchezo utakuwa katika hali nzuri na wala hakutakuwa na zile lawama za hapa na pale. Mpaka hivi sasa mambo yako sawasawa. Kuelekea saa 9 kamili jioni tutakwenda kushuhudia mchezo huo. Kwa hapo nyumbani Tanzania itakuwa ni saa 10 kamili jioni. Tutakwenda kushuhudia nani ni nani. Ikumbukwe 2023 wananchi Young Africans Sports Club pale pale Stade TP Mazembe walipata ushindi bao 1-0 kabla ya kupata yale mabao matatu nyumbani. Ile ikawarahisishia sana wananchi ile safari yao kuelekea hatua ya robo finali. Hivi sasa huyu TP Englebert Mazembe yupo kuitafuta naye robo finali. Msimu ule alikuwa tayari amekwisha kubali, amekwisha tupa taulo. Je, msimu huu itakuwa kama msimu ule? Haiwezi kuaminika hivyo kwa sababu TP Englebert Mazembe naye anatafuta hiyo hiyo chance ya kuelekea katika hatua ya robo finali. Mpaka hivi sasa Englebert Mazembe ana alama moja pekee ambayo alipata katika suluhu bila kufungana mchezo wa kwanza kabla ya kuelekea kule Mauritania na kupata kichapo bao 2-1 mbele ya Al Hilal Omdurman. Mpaka hivi sasa maana yake anaelekea mchezo wa tatu akiwa na alama moja pekee. Upande wa wananchi Young Africans Sports Club mpaka hivi sasa hawana alama yoyote kwenye msimamo huu wa kundi A, akiburuta mkia bila alama. Mchezo wa kwanza Benjamin Mkapa akicheza na Al Hilal Omdurman akapoteza mabao 2-0. Hali ile pia ikampelekea kupoteza mchezo mwingine kwa idadi ile ile ya mabao, mchezo uliofuata dhidi ya MC Alger pale katika jiji la Alger nchini Algeria. So mabao 2-0 yakamfanya Young Africans kutokuwa na alama yoyote mpaka hivi sasa kwenye kundi lake. Amekuja kwenye mchezo wa tatu ambao anakuja kupambana na TP Mazembe ambaye Mazembe ana alama moja, Young Africans hana alama. Hii leo Mazembe akipata alama maana yake anakuwa na alama 4. Young Africans akipata alama, akipata matokeo anakuwa na alama 3. Kwa hiyo inamrahisishia walau kutoka hatua ile ya chini kuelekea hatua inayofuata, itategemea na matokeo ya MC Alger dhidi ya Al Hilal Omdurman. Yote haya yanawezekana, kikubwa ni bendera ya Tanzania kuomba ipeperushwe vyema hapa DRC Lubumbashi, na hiyo inatokana na matokeo mazuri. Kama Young Africans atashinda, maana yake bendera ya Tanzania itakuwa kwenye mikono salama. Shirikisho la mpira wa kabumbu nyumbani itakuwa lipo kwenye mikono salama. Langu jina ni Jadu, weza niita mtaalamu Jadu Aziz Ali. Tupo hapa kuomba bendera hii ya Tanzania na logo hii ya shirikisho la kabumbu nyumbani Tanzania TFF ipeperushwe vyema na wananchi Young Africans Sports Club hapa Lubumbashi DRC Congo. Saa 9 alasiri tutakwenda kushuhudia kipute hicho. Nyumbani itakuwa ni 10 kamili jioni ama 10 kamili alasiri. Karibu sana, takuripotia kinachoendelea hivi sasa mpaka baada ya mchezo husika. Nikukumbushe sana matukio yote kuhusu mechi ya TP Mazembe dhidi ya Young Africans utapata hapa kupitia Ayoma Media. Chao.